بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tutaendelea na madarasa haya ya kumuelezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kitabu cha Ashifa cha Al-Qadhi Iyadhi, na tumefika katika fasli ya nne kwa kiapo cha Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu aapa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam. Na ametaja aya kadhaa, lakini aya alioanza nayo shekhe asema qala Allah Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Asema Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, la'amruka, yani kwa umri wako, kwa uhai wako, na apa kwa uhai wako. Ile lamu pale ni lamu alqasami, ile ni lamu ya kiapo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ameapa na nani? Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema Al-Qadhi Iyadhi kuwa wanazuoni wa tafsiri wamekubaliana katika aya hii kuwa Mwenyezi Mungu ameapa kwa muda wa uhai wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Subhanallah. Yani maana yake na uhai wako na kubaki kwako na maisha yako, na apa kwa maisha yako na apa kwa kubaki kwako katika uhai hunu wahakadha. Asema Qadhi Iyadhi, na huu ni mwisho ama ni daraja ya juu sana ya nini, ya kumaadhimisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na huu ni juu, ni daraja ya juu zaidi ya wema na kumfanyia usharifu, yani kumuinua, kumtukuza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mpaka Ibn Abbas radhiallahu anhuma asemaje? Mwenyezi Mungu hakuumba mtu yoyote, hakuleta nafsi yoyote, hakuleta roho yoyote hapa duniani bora ama karimu kuliko Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha asema yeye mwenyewe Ibn Abbas, na sikumsikia Mwenyezi Mungu akiapa kwa uhai wa mtu yoyote isipokuwa uhai wa nani? Wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema mwanachuoni mwingine katika tabiina akiitwa Ibn al-Jawza asema Mwenyezi Mungu hakuapa kwa uhai wa mtu yoyote isipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akasema kwa sababu yeye ndiyo mbora wa viumbe vyake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yani hakuna mtu uhai wake katika viumbe, katika wanadamu, uhai wake Mwenyezi Mungu ametumia kama kiapo isipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na baada ya hapa Al-Qadhi Iyadhi ametaja aya nyingi nyingine ambazo maulama wamekhtalifiana uhakika, na yeye mwenyewe ametaja zile khilafu za mufassirina. Ndio maana hii aya ya kwanza aliposema la amruka, aya hii akasema maulama wa tafsiri wamekubaliana, lakini hizi nyingine ambazo tutazitaja maulama wamekhtalifiana. Wengine wasema imekusudiwa ni kuapa kwa Bwana Mtume, lakini wengine wameeleza maana tofauti tofauti kama tutakavyoona. Lakini hii ya kwanza ni tosha, ni taadhima tosha, yani ni kumtukuza tosha takriban. Kwa hivyo Al-Qadhi Iyadh ametaja neno la Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu asema Yasin wal Qur'anil Hakim. Naam, ile neno Yasin, aya hii baadhi ya maulama miongoni mwao ni Abu Muhammad asema Yasin ni katika jina la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni miongoni mwa majina ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ingawa baadhi ya maulama wamekhtalifiana na hilo, kama Ibn al-Jawzi asema la, hii si katika majina, yani neno Yasin si katika majina ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini huyu Abu Muhammad asema hii ni katika majina ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Imam Suyuti pia ana maneno marefu kulingana na taje majina aina hii ama majina haya, ile Taha, Yasin. Lakini kwa ufupi ni kuwa baadhi ya maulama wasema kuwa hili ni jina la Bwana Mtume, na ikiwa ni jina la Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi hapa Mwenyezi Mungu ameapa kwa jina la Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam. Kisha pia imekuja katika hadithi, manake katika baadhi ya mufassirina wamesema Yasin maana yake ya sayyidu waladi Adam, ya sayyida waladi Adam, yani imekuja kumaanisha ewe bwana wa wanadamu. Lakini baadhi ya maulama kama tulivyosema wamekhtalifiana. Naam. Pia Al-Qadhi Iyadh baada ya kutaja zile khilafu nyingi akataja neno la mmoja wa maulama An-Naqash, huyu pia ni katika maulama waliotangulia aliokufa mwaka 351 baada ya Hijra, asema Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu hakuapa kwa yoyote miongoni mwa manabii wake Kwa risala katika kitabu chake isipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema na katika jambo hili kuwa ameapa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kumtukuza sana, ni kumuinua daraja sana, mpaka mtu ajue kuwa yeye ndiyo nini, ndiyo bwana wa viumbe vote. Kisha akataja hadithi ya Bwana Mtume, waqad qala alayhi salam, akasema, akapokea hadithi ya Bwana Mtume ambayo imepokewa na al-Imam Muslim, asema ana sayyidu waladi adama wala fakhr, mimi ndio bwana. Bwana Mtume asema hapa, anatuambia mimi ni bwana wa wanadamu, wala si ati najifakhiri, bali hii ni ukarimu Mwenyezi Mungu amenitunuku fadhila hizi, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Mwenyezi Mungu amenipa fadhila hizi na wabainishia, wala si ati mimi nafanya nini, najifakhiri. Ingawa maana ya hii hadithi inaelezwa yani kwa maana tofauti tofauti. Naam. Aya nyingine aliyoitaja Al-Qadhi Iyadhi ni neno la Mwenyezi Mungu asema, la uqsimu bihadha albalad wa anta hillum bihadha albalad. Yani maana ya aya ni kuwa mimi naapa, maanake la ile baadhi ya maulama wanasema ni imezidi tu. Kwa hivyo uqsimu bihadha albalad, mimi naapa kwa mji hunu, kwa sehemu hii ambayo ni Makka. Kisha wa anta hillum bihadha albalad. Sasa baadhi ya maulama hapa wamesema na wewe, manake wa anta hillun, yani na wewe ni halali uwe katika mji hunu. Wa anta hillun bihadha albalad, ni wewe uko katika mji huu, au inaweza kuja kwa maana nyingine wa anta halalun, yani ni halali yako wewe kuketi katika mji kama huu. Kwa hiyo maulama wasema hapa Mwenyezi Mungu ameapa kwa mji wa Makka, lakini wakati gani? Wakati ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuko ndani, wakati ambao Bwana Mtume yuko pale ndani, ndio maana Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amefanya nini? Ameapa kwa jina la nani? La Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam. Pia Al-Imam Qadhi Iyadhi ameendelea akanukuu maneno ya Ibn Ata. Ama kabla ya kunukuu maneno ya Ibn Ata amenukuu maneno ya Jaafar ibn Muhammad. Jaafar ibn Muhammad yani Jaafar as-Sadiq huyu katika maimamu wa tabi'ina, katika maimamu wa Abi Hanifa, yani mashekhe wa Abi Hanifa. Asema Imam Jaafar as-Sadiq Mwenyezi katika kufasiri aya asema Mwenyezi Mungu wan-najmi idha hawa, asema innahu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Asema Sayyidina Jaafar as-Sadiq asema hii neno an-najm maana ni nyota. Hapa mapendeleo au makusudio ni qalbu Muhammadin, ni moyo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha wan-najmi idha hawa, na nyota itakapofanya nini? Itakapo inshirah, maana hawa amesema maana ya hawa ni insharaha min al-anwari, yani ule moyo umefanya umekunduka, umefunguka, umepanuka kutokana na nini? Na nuru. Subhanallah. Kwa hiyo wanajmi hapa Imam Jaafar as-Sadiq amependelea kuwa hapa pia ni Mwenyezi Mungu ameapa kwa nani? Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha aya ya mwisho katika mlango huu alioitaja Al-Qadhi Iyadhi ni maneno ya Ibn Ata. Ametaja neno la Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, ama akifasiri neno la Mwenyezi Mungu asema wal fajr wa layalin ashr. Naam, hii kauli hii aliyoitaja Ibn Ata sio kauli ambayo ni mashuhuri zaidi. Manake wengi katika maulama wasema wal fajr yani ni ile siku ya Idi, alfajiri ya Idi kubwa, yani sisi tunaita Eidul Adha, sio Idi kubwa. Wengi katika maulama wasema hivyo, lakini huyu Ibn Ata asema alfajiri hapa manake Mwenyezi Mungu anaapa kwa alfajiri, mapendeleo hapa ni Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani wal fajr ay wa Muhammad, pale amependelea kuwa hapa amekusudiwa ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa sababu gani? Kwa sababu asema li anna minhu tafajjara al-iman, kwa sababu kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndio imani ilifanya nini? Ililipuka, ilifunguka, ilitokezea. Kwa hivyo hapa walfajri kulingana na mwanachuoni huyu, na ni katika wanazuoni wa salaf, ni katika wanazuoni wa salaf, yani wale wa zile jil za kwanza, yani ni generation zile za kwanza tatu, asema katika tafsiri kuwa hapa amependelewa nani? Ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam. Baada ya hapo inshallah katika madarasa yatakayokuja Al-Qadhi Iyadhi atazungumzia baadhi ya aya ambazo Mwenyezi Mungu ameapa kisha baada yake akamtaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuonyesha neema zake alizompa nani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inshallah tutakomea hapa. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.